Audio ukishaiposti namna hii, unaweza kuiangalia hapa sehemu ambazo hizi, kama tulivyosema, sehemu hizi ambazo ziko wazi hizi unazi highlight, unazifuta. Sehemu ambazo ziko wazi kama hizo unaziangalia sehemu ambazo ziko wazi kama hapa. Kama ni hutuba, mara nyingi kufuta hizi sehemu ambazo ziko wazi inakuwa ni bora zaidi hivi. Ukija kuzifuta, kisha highlight, unasikiliza hapa kuna nini,
Simba ikapigwa.
au labda kuna makosa,
Sasa
una highlight namna hii,
uone kwamba mpira unaofikisha watu pabaya.
alafu unakuja kwenye delete, kwenye backspace audio, kwenye delete unavuta.
Ameahidi, kaweka azma ya kufanya kutembea uchi.
Ukishamaliza, kitu cha kwanza ambacho unatakana kufanya, unakwenda kwenye effect,
Ilileta shida sana katika jamii ya watu huko Dar es Salaam. Lakini ndugu yetu
unaenda kwenye effect hapa. Ukishamaliza effect, unakuja chini kwanza kwenye noise hapa, noise production, unashuka chini unakuja denoise. Ukishamaliza, kwa sababu
au nani Kishki ni mtu wa kutumia fursa kama hizo kujitangaza.
unakuwa unaikadiria hapa hivi, kwa sababu kuna maana kelele, hii audio haina kelele,
Akamtafuta kwa nguvu yule mtu kuwa naye karibu na kuanza tu kumnasihi,
unaona, unakuwa unakadiria pale.
akamsilimisha upya. Hajaritadi,
Ukishaitafuta ili kutoa makelele yale, denoise, yani kuondosha ile noise, makelele.
sawa, hakulitadi, lakini kile kitendo alisononeka,
Kwa ukisogeza hivi, unaweza ukachagua huku kwa maana na audio unavyotaka iwe.
alifanya nini? Lakini uchache wa ilmu, si tulirejea kwa mashehe tukawauliza, sasa hiki kitendo vipi?
Ukishamaliza una apply. Ukisha apply hapo unasubiria ina apply audio yote.